Fresh Code.
Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Wanaharakati TV pote pale ambapo unatufuatilia. Mimi naitwa Jackson Jambele, msemaji hapa Busy Man na kwa imekaa safi kabisa. Hii hapa inaitwa Fresh Code, pini moko tu la kijanja ambapo tunakupa yale maujanja ambayo wanafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Yo, story kubwa ambayo inabenga hapo kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Nandy. E bana, Nandy Billnass kanikataza kuvaa nguo fupi. Yo, man design kama Nandy anatuchana hapo kwamba Billnass mpenzi wake, lakini pia baba watoto wake bwana ameweza kumkataza kuvaa nguo fupi. Nandy au Nandera ni malkia wa muziki wa kizazi kipya nchini Tanzania ambaye anasema kuwa baada ya kuolewa na kujaliwa mtoto mmoja wa kike kwa mumewe Billnass au Nenga Mafioso, kinachofuata ni madera tu na kusahau kuvaa nguo fupi. Nandy anasema kuwa kwa sasa mashabiki wake wasitarajie kumuona kwenye vimini kwa sababu mumewe huyo amemkataza na yeye anatambua kabisa ni mke wa mtu. Hayo anakuja miezi mitatu baada ya kufunga ndoa ya kifahari ambayo iliweka rekodi kupitia mitandao ya kijamii itakayodumu hadi Novemba 19 mwaka huu, kuona kama inaweza kuvunjwa na ile ya mwigizaji Wolper anayokwenda kufungwa na baba watoto wake mfanyabiashara Lichi Mitindo. Yo, design kama Nandy ametuchana kwamba amekatazwa na mnyama Mwenga Billnass Mafioso kwamba atakiwi kabisa kuonekana akiwa amevaa nguo fupi, lakini this time ni mwendo wa madera ama zile nguo ndefu kabisa ambazo zinafunika mwili wake wote. Yo, unatazama kupitia Wanaharakati TV, unahisi kwamba Nandy atafanikisha jambo hili kuvaa nguo ambazo zitakuwa sio fupi? Yo, unahisi kwamba Nandy mwendo wa madera atamfaa kabisa? Drop ya comment zenu, nitakuja kusoma zile ambazo umeweza kutuandikia. Unahisi kwamba mnyama Mwenga Billnass ana wivu na ndio maana hataki kumuona mpenzi wake akiwa amevaa nguo fupi? Yo, man, drop your comment zenu, tunakuja kusoma zile ambazo umeweza kutuandikia kupitia Fresh Code pini moko tu la kijanja, ambapo tunakupa ile maujanja ambao unafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii.